Khaligraph ako na ngoma fulani kali hapa inaitwa Confused, na kwa hiyo ngoma naona amediss Toxic Lyrikali. Kuna mahali Khaligraph anasema mnani confuse mkisema ati one term kwa Kasongo, lakini mkipatana kwa private functions mnasema two term. So najua mazee Lyrikali juzi juzi tu amejipatanga State House, alafu akasema two term, alafu wakati alitoka State House jioni hapo hivyo kwa updates anaanza kusema, oh, sasa mazee niseme one term alafu nihepeshwe. Sasa Khaligraph Jones anamuenjoy, anamwambiaje, unani confuse, unani confuse buda, ukisema one term lakini ukipatana na Kasongo unasema two term. Sasa mazee, hebu tuangalie hawa wasanii wawili, Khaligraph Jones, reason gani mazee anaweza kuwa nayo ya kudiss Toxic Lyrikali? Tuseme tu ile ukweli, in terms of achievement from mziki, Khaligraph Jones ako far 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 far. Lakini sasa tukiongea in terms of sasa kukuwa na mziki enye tumesikiza hii mwaka, tumesikiza Lyrikali. Kusema tu ukweli, mimi by the way nakuanga fan wa Khaligraph mbaya sana, nimeishingi kumtetea, na actually hii mwaka yote mimi ngoma zake zote zenye ametoa, hii ngoma ya Confused ni noma, ni noma. Ukisongesha tu hivi mbele upite hii part ya Shiti, part ya Shiti mazee, hii character yake si anaiova nini, anaiova use bana. We Shiti mzee, namna gani? Usitumie tu style moja ile yenye ulitumianga pale hivyo kwa House Helps of Kawangware, hiyo tu moja ya kukua mzee. Si hata u come up na macharacter different different buda bana. Shiti we ni mzee, lakini hatuko kwa story yako, tuko kwa story ya Khaligraph. Sasa ngoma yenyewe ya Khaligraph ni noma, na Khaligraph mazee, badala ya kutoa ngoma noma anakuja kudiss kijana mdogo. Ani watu wenye wako na similarities. Kitu ya kwanza, wote wametoka ghetto, wote wametoka Kayole. Khaligraph anasemanga ametoka Kayole, lakini mimi nikimwangalia vizuri Kayole hapana, ni jamaa wa Mushadha, lakini tuseme tu Khaligraph ametoka Kayole. The same thing to Toxic Lyrikali. Khaligraph Jones siku ingine alisemanga anaweza dai kupiga ngoma na Lyrikali, lakini watu wanaweza anza kuona ni kama ni hype yani. So hebu nikuulize, ukiangalia Lyrikali anaweza nyima Khaligraph collab? Unajua pia inaweza kuwa saa zingine Khaligraph anasema ati haezi fanya ngoma na Lyrikali ndio watu wasione anadandia career yake, kumbe Lyrikali ndiye amekataa. Sijui kama una get hiyo akili yenye Jones anaweza kuwa anatumia hapo. Unacheki? Wewe unaweza taka kusikia ngoma ya Lyrikali na Jones? Mimi sidhani naweza taka kuisikia. Na kama anaweza taka kuisikia, sidhani kama anaweza taka kuisikia saa hizi. Lakini sasa tutarudi kwa ile part ya kwanza, ile part ya mbona mazee sasa Jones anaweza kuwa na diss Lyrikali na Lyrikali mazee ametulia. Na sana ikirudi hapo hivyo kwa mbona Jones anaweza kuwa na diss Lyrikali, ndarudi tu kwa ile point sasa ya kuambia Lyrikali alifanya ufala sana kwenda pande ya State House. Na unajua kuna nyinyi bana wazee mnakatanga mnasemanga oh, alikuwa mboka, oh, watu wafanye mboka, oh, hadi wewe ukiitwa utakubali. Yo, nikuulize, kama wewe ukiitwa utakubali, si basi unamaanisha Kasongo basi pia anaweza endelea kuiba juu si kila mtu anatafuta, kila mtu akomboka, but hakuna vile unaweza kuwa unasema one term alafu ati sasa basi utakuwa uko unfair, ama wewe ni fair kama mse ati Kasongo aache kuiba, unacheki, lakini nyinyi mkule kwake. Yaani sijui kama ina make sense, sababu asipoiba basi mtakula wapi? Unacheki, juu nyinyi pia ni kutafuta mnatafuta, so kunafaa kukuwa na integrity kiasi mazee pia kwa hii shughuli ya kutafuta maganji, ndio pia usichome brand yako, sababu sasa hebu ona watu kama Khaligraph washaanza kuandika ma subliminals. Acha niangalie, washaanza kuandika madiss, washaanza kuandika madiss kwa Lyrikali. So una imagine mtu kama Khaligraph na ile influence yenye ako nayo kwa hip hop music, unadhani nini ita happen mazee? Vijana wadogo sasa wenye wako mtaani, vijana mdogo tu, kijana mdogo mazee atakuwa anakaa hivi mazee, ana shine tu hivi mazee na Lyrikali. Na ndio maana mimi nasema alimess, sababu sasa alipatia watu content ya Ya kukwanga wanashuka na yeye. Unajua mazee marappers jo, hata ukiangalia marappers wa Mayolo, marappers ni wasi tunajuanga na ugangster, ugangster mazee, ile design ya wagwan. Sijui mazee kama unanipata woza ama ni aje. So mazee nikiangalia mtu kama Lyrikali alijipatia na virahisi sana kwa watu wenye wanaweza taka kukuanga wanashine na yeye, wako zile za huyu ni fala. But aidhuru mazee, Lyrikali endelea kutupatia mangoma noma noma. Khaligraph jo hii mwaka yote at least amekaa ni kama anapata ngoma kali, at least ni kama anapata ngoma kali. But pia hebu niwaulize, mbona hizi ngoma za Jones haziendi? Hii ngoma Khaligraph ametoa one day ago naona iko 164K views. Nikikuja hii pande ingine kwa mzee anaitwa Octopi A A Z O, kijana Octopizzo, acha niangalie. Tulia kwanza, Amason Kingi hapa hivi naona Octopizzo ametoa ngoma, sikumbuki ngoma yake inaitwaje. Unajua mimi saa Octopizzo mimi pia sielewangi ngoma zake, lakini Octopizzo ametoa ngoma juzi na ngoma yenyewe, acha nione ngoma yenyewe lazima ikuwe ina perform poa. 3 weeks ago ngoma inaitwa Kadi iko na 2.1 million views. So hebu angalia mazee, Khaligraph Jones kama one day anaweza pull view kidogo hivyo, sasa 3 weeks atafikisha 2.1 million views kweli? But hey, Khaligraph Jones namna gani mazee? So itakuanga ni ngori hivyo mazee. Sasa itakuanga tu ni kufuatilia fuatilia mazee, tuone rada ya Khaligraph Jones na Lyrikali itakuwa ni aje. Lyrikali mazee itafika mahali akuje pia amjibu kwa ngoma amwambie sasa si unaona mazee Khaligraph Jones ameanza kudandia career ya Lyrikali, si ndio? Juu mbona Khaligraph Jones mazee yeye anaweza fanya ngoma unacheki alafu ni diss. So ni kufuatilia fuatilia tu, but either ati mnani confuse mkienda State House mnasema two term, lakini mkitoka bada nyinyi mko shughuli za one term. Alafu pia utanichapia wewe una feel kama Lyrikali alifanyanga mess mess, yani hiyo kwenda State House, ama alikuwa tu poa? Na wewe pia unaweza enda, Ama namna gani? Wagwan mazee, kumbuka kusubscribe jo.